Mapacha watatu walikuwa na staajabu kweli, iweje wamuone Jensen akiwa anafika na Tina pale katika kituo cha polisi, ili hali muda ule ule walikuwa wanaelekea kwenye tukio aliloambiwa kwamba Lugembe alikuwa ametekwa na Captain Chui Mchafu katika maeneo ya benki, na akili zao zilikuwa zinawatuma kujua kwamba Jensen ndio Chui Mchafu mwenyewe sasa amejigawa vipi. Karibu sana katika sehemu hii ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, msimu wa tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu utampata kwa 0717 924 403. Na kujuza kwamba hiki ni Kiapo cha Damu msimu wa tatu ambao ni msimu wa mwisho kabisa, na misimu yote miwili iliyopita, msimu wa kwanza pamoja na msimu wa pili, utaisikiliza hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mimi naitwa Felix. Upande wa pili kule katika askari wanne walinzi wa benki ambao hawa walinunua msala na kumfuatilia Chui Mchafu aliyemteka Bwana Lugembe, walifukuzia gari la Bwana Lugembe ambalo hili lilitumika kumteka Bwana Lugembe. Walikuwa wanakatiza shule ya sekondari ya wasichana kisha wakakata kona na kuifuata barabara upande wa kulia kuelekea Mateka. Walikuwa wanavuka daraja na kupandisha mlima wa Mateka kisha kuingia kwenye msitu wa Ndilima. Walikuwa wanazidi kuyoyoma tu kulifuata gari hilo mpaka walipokianza na kukivuka kijiji cha Ndilima Litembo ambacho asilimia kubwa hiki kilikuwa ni katika mlima hivi, na mwisho wakaingia kwenye msitu mnene wa Matogoro ambapo ndipo walipoliona lile gari mbele yao lilikuwa linaongeza mwendo na kuzidi kuyoyoma. Lilikuwa linapotea kabisa kwenye upeo wa macho yao. Wao wakaongeza mwendo kulifukuzia gari hilo vile vile, na walikuwa naamini kwamba kuna askari wenzao wataongezeka na kuja kuwapatia nguvu kuwasaidia, maana walikuwa wameshapiga simu tayari kuomba msaada katika kituo kikubwa cha polisi cha mkoa, lakini hawakufika mbali. Ilikuwa ni kilomita 1 tu. Walishangaa kuona gari nyuma yao lilikuwa linatokea. Hawakujua kabisa gari hili lilikuwa limetoka wapi, lakini lilikuwa Land Rover ambalo lilikuwa na vioo vyeusi likija kwa spidi kali kweli kweli. Na ile tu wanamaki walishtukia milio ya risasi ikija kutoka nyuma yao na kukita kwenye migongo ya askari waliokuwa nyuma ya pikipiki. Na pamoja kati ya wale askari ambao walikuwa wanaendesha pikipiki ya mbele akaingiza pikipiki polini bila kujali kwamba kulikuwa na hali gani, na kulikuwa na shuhudia mwenzake wa nyuma akiwa anacharazwa na risasi nyingi na kujibwaga chini pale pale. Kwa hivyo wale watatu walikuwa wameshacharazwa risasi na kupoteza maisha, na kuye mwenyewe mmoja askari ule alikuwa anasindikizwa tu na mvua za risasi nyuma, na wakati ule alikuwa anajikuta akiwa anakita pikipiki kwenye shimo moja ambalo hili lilikuwa ni vigumu sana kuliona akiwa kwenye pikipiki kutokana na nyasi pamoja na vichaka vilivyokuwepo katika misitu ile. Alirushwa juu na kujibwaga mita kadhaa mbele yake. Alikuwa anabamizwa na miti mikubwa mgongoni ambayo ilimtenganisha na SMG yake ambayo alikuwa ameishikilia. Tukio hilo halikuwa sababu ya kupumzika mvua ya risasi, maana iliendelea tu kulindima kwa fujo, na polisi huyo hakutaka kabisa kupumzika wala kusikilizia maumivu, maana ingemletea kifo pale pale. Kwa alizunguka ule mti mkubwa na kisha kujibanza nyuma yake, na kisha aliingiza mkono wake mfukoni na kutoa simu yake, akapiga tena simu katika mapokezi kule polisi ya Dakota. Shikamoo afande, alisema vile Tina mara baada walipofika pale polisi ya Dakota. Maraba Inspector Tina, vipi, mmetokea wapi? Aliuliza vile RPC mara baada ya kuitikia salamu ya Tina, huku mapacha wale walikuwa wanamtazama Jesse ambaye huyu alionekana kuwa alikuwa katika wasiwasi mwingi sana. Tumetoka nyumbani tu Inspector, alijibu vile Inspector Tina kwa kujiamini kweli kweli. Sasa mapacha wale walitazamana kama vile walikuwa wanaulizana jambo hivi. Mna uhakika mnatoka nyumbani? Aliuliza vile Haule huku akiwa anamkazia macho Inspector Tina. Wakati ule Jensen alikuwa anatazama kushoto na kulia kutazama mazingira na watu waliopo katika eneo hilo. Aliona askari walikuwa kwenye magari yao na pia akamwona Judith akiwa na mwanamama mmoja huku akiwa anawatazama tu wao. Macho yao walipokutana, Judith alitazama chini kwa aibu, japo Jensen alikuwa amehisi kabisa kwamba kulikuwa na jambo. Jensen, mbona unaonekana una wasiwasi sana, vipi? Aliuliza pale Haule. Safari hii alikuwa anamtazama Jensen ambaye alikuwa anajitahidi sana kutabasamu, lakini ilionekana wazi kabisa lilikuwa ni tabasamu la uoga. Hapana mzee, alijibu vile Jensen, na Tina kadakia. Inatokea jana amezidi kuwa na wasiwasi tu, alizungumza vile Tina akiwa anajichekesha kidogo, lakini majibu hayo hayakumwingia akilini kabisa bwana Haule, maana walitazamana kwa macho ya kutilia mashaka. Lakini kabla hajauliza tena swali, mara wakasikia, "Samahani afande, kuna simu yako hapa." Wote waligeuka kutazama ilikuwa inatokea sauti ile. Walimuona askari wa mapokezi akiwa anakuja mbio mbio huku akiwa na simu mkononi.
Ilionekana wazi kabisa kwamba ilikuwa imepokelewa simu ile. Afande, simu imepigwa kutoka Ndilima huko, alizungumza pale yule askari wa mapokezi huku akiwa anamkabidhi simu ile RPC ambaye huyu aliichukua na kisha kuiweka sikioni kusikiliza. Hello, ni RPC hapa, alizungumza pale RPC akiwa ameweka simu ile sikioni tayari kwa kusikiliza kilichokuwa kinazungumzwa. Afande, tunaomba msaada, tumeshambuliwa afande. Ilisikika tu sauti ile kwenye simu ikiwa inaambatana na milindimo ya risasi ambayo hii ilikuwa inasikika wazi kabisa masikioni mwa wote waliokuwepo mahali pale. Hapo Jason akamtazama Tina kwa macho fulani ambayo yaliambatana na ishara fulani hivi. Jamani, huko hali ni mbaya sana, hebu tuwahi haraka, alizungumza pale RPC huku akiwa anaanza kuondoka kuelekea kwenye gari lake, lakini staff officer akamgeukia Tina pale pale. Inspector Tina, tulikuita kwa ajili ya maongezi fulani hivi, lakini kuna tukio limetokea huko Ndilima, chui mchafu amemteka Bwana Lugembe, kwa hivyo tutakuita muda mwingine tu wakati tutakapokuhitaji, alizungumza vile staff officer na kisha kuondoka. Na yule ambaye alikuwa anataka kuondoka pia alisita kidogo, aligeuka na kumtazama staff officer. Kaka, mimi naona twende nao hawa, nao wakajionee vita huko, alizungumza pale Haule kwa sauti ambayo ilimfikia hata RPC ambaye alikuwa anakaribia kwenye gari lake. Wote waligeuka na kumtazama Haule kwa mshangao, na kisha walimtazama Jensen. Walimuona akiwa na tabasamu tu, lakini ile tabasamu lilikuwa limeambatana na uoga wa hali ya juu kweli kweli, na tena alikuwa anaonekana wazi wazi kabisa alikuwa na uoga. Mwende naye tu Tina, lakini mwe makini naye sana wasije wakamuua, alizungumza pale Jensen huku akiwa anaelekea kwenye mlango wa gari lake. Hapana Jensen, inabidi twende wote, usio na wasiwasi kabisa, hakuna tatizo lolote ile, alizungumza pale Haule. Na mpaka pale tayari akina staff officer pamoja na RPC walikuwa wameshajua ni kwa nini Haule alikuwa analazimisha kwenda na Jensen pia kule Ndilima ambako kuna chui mchafu. Ni sababu alikuwa anataka kuhakikisha kama anamuona chui mchafu mbele yake na Jensen anakuwa upande wake kwa wakati mmoja. Hiyo ingesaidia sana kuwa kama kinga kwao, maana singeweza kabisa kuwashambulia wakiwa na Tina pamoja na Jensen, maana mpaka pale walishaamini kwamba chui mchafu sio Jensen tayari, lakini walikuwa wanatilia mashaka kwamba inawezekana Jensen alikuwa anashirikiana na chui mchafu. Kwa hivyo kama chui mchafu akiwaona kina Haule wapo pamoja na Jensen pamoja na Tina upande wao, hataweza kabisa kuwashambulia. Oh, subiri kwanza mzee, lakini hilo mimi sikubali kabisa. Alafu akinidungwa risasi je? Alizungumza pale Jensen kwa sauti ambayo licha kwamba ilikuwa imeambatana na kile kicheko cha usinitanie, lakini pia alikuwa anaonekana waziwazi kwamba alikuwa na uoga wa hali ya juu sana mara baada ya kutakiwa kwenda na kina Haule kule kwa chui mchafu. Yaani huone aibu wewe, mpenzi wako haogopi kitu chochote, alafu wewe mwanaume mzima unaogopa ogopa, alizungumza pale Haule kwa akiwa anamaliza na kicheko. Alikuwa anawaambukiza kina Tina pamoja na RPC na staff officer pia ambao nao walicheka vile vile. Yeye si polisi, mimi ni raia wa kawaida tu, anajua namna ya kukwepa risasi na anajua namna ya kupigana, alizungumza pale Jensen na kuwafanya wacheke zaidi. Jensen, twende tu, utabakia kwenye gari wakati sisi tunashuka, alizungumza pale Tina kwa sauti ya kubembeleza. Ndio Jensen, utabaki tu kwenye gari, usio na wasiwasi wowote ule, na tena tuna askari wengi sana watatulinda sisi, alizungumza pale Haule ambaye lengo lake lilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kama kweli Jensen sio chui mchafu. Basi sawa, lakini mimi tukifika huko sitashuka kabisa kwenye gari, alizungumza pale Jensen, kisha akafungua mlango wa gari lake na kisha kutaka kuingia ndani ya gari, lakini Haule akawawahi. Hapana, haiwezi kwenda hiyo gari, ingieni kwenye gari langu, alizungumza pale Haule. Na pale Jensen pamoja na Tina walitazamana kwa kutumia macho yao, wakapina ishara kwamba waende kwenye gari la Haule. Dakika moja baadaye tayari walikuwa wameshaingia kwenye gari na safari ikaanza. Gari lenye polisi lilikuwa limetangulia, na kwa magari ya RPC pamoja na staff officer yenye walinzi ndani yake yalikuwa yamejigawa kama ifuatavyo. RPC alikuwa amefuatia kutoka gari la walinzi na staff officer alikuwa mwishoni kabisa, yani nyuma kabisa ya gari la Haule, ambalo hili ndio lilikuwa amepanda kina Tina pamoja na Jensen. Judith pamoja na Mama Dani wao walikuwa wamebaki pale kituoni wakiwa wanasindikiza tu kwa macho magari hayo akiondoka kwa spidi pale kituoni. Samson ambaye ndio kwanza alikuwa kule msibani alianza kusikia fununu za kutekwa kwa Bwana Lugembe ambazo hizi zilikuwa zinasikika chini chini tu pale msibani. Chanzo kilikuwa ni mitandao ya kijamii. Kwa hivyo aliamua kuhakikisha kwa kuangalia kwenye simu yake pia kama ni kweli Lugembe alikuwa ametekwa. Aliweza kuona video ya tukio. Lilikuwa ni tukio la pale benki ambalo lilimuonyesha chui mchafu akimteka Lugembe na kuingia naye kwenye gari hilo la Lugembe na kisha kuondoka naye. Sasa mambo yanazidi kuwa mabaya hapa. Cha msingi ni kuwahi kabla zamu yangu haijafika. Maana kwa kitendo nilichofanya yule mzee, Sijui kabisa kama nitabaki salama, alizungumza vile Samson ambaye ndiye mtu pekee aliyebakia kusimamia shughuli nzima ya msiba, na kwa alikuwa anatazama huku na kule, kisha akaenda moja kwa moja kwenye sehemu ambayo palikuwa na maegesho ya magari ya watu waliokuja pale msibani, ambapo pia palikuwa na pikipiki. Alikodi pikipiki moja na kisha kuitaka imfikishe hotelini, na waliondoka naye mara moja. Lakini ile tu anaingia barabara kuu, aliyaona magari manne yakiwa katika spidi kali kweli kweli. Moja lilikuwa ni gari la polisi lililojaa askari, lilikuwa linaongoza mbele, akajua kabisa kwamba tayari kimenuka huko. Na hata dereva wa pikipiki aliyokuwa amepanda Samson aliposimama kusudi yale magari yapite, Samson alikuwa anaona kama alikuwa anacheleweshwa hivi, lakini kusimama kule kukampatia wazo. Okay, sasa hii pikipiki naona nzuri, maana sina usafiri wowote wa kutokea hapa mjini, aliwaza vile Samson huku dereva akiwa anaanza kuondoka. Ilikuwa ni mara baada ya yale magari ya polisi kupita, wakiwa tu juu ya pikipiki wakitembea mwendo mdogo mdogo wakiwa wanalifuata daraja la Matalawe. Samson alianza kumwongelesha yule dereva bodaboda. Sikiliza bro, mkojo umenibana hapa kidogo, hebu ngoja tuingie kwenye ile njia ya mkato pale darajani, alafu nikamwage maji kidogo, alizungumza vile Samson, na kisha dereva bodaboda pasipo kujua kwamba kitakachomtokea ni kitu gani, alifuata tu maelekezo ya Samson, maana alikuwa anafahamu vizuri tu kwamba Samson alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanasimamia pale hotelini Makimakuluga. Kwa ni kweli kabisa, bodaboda aliingia kwenye chochoro ambayo huwa inatumiwa na watu wanaopita kwenye mabustani yao ya mboga mboga, ambayo ilikuwa imefunikwa kwa majani pamoja na matete ambayo kiukweli yalikuwa ni marefu kiasi cha kufunika hadi vichwa vyao kabisa. Na mara baada ya kutembea kwa mwendo wa mita kama 50 ndani ya kile kinjia cha pembeni, na kwa maelekezo ya Samson kwamba sogea mbele tena kidogo, alikuwa anazidi kusogea tu bodaboda wakiwa wamebakiza nusu yake kutokea kwenye mashamba ya bustani. Ndipo Samson alipomwambia yule dereva bodaboda kwamba simame, naye akati amri ya mteja wake. Bodaboda alisimama bila kujua kwamba mwenzake kumbe alikuwa amesimama pale mara baada ya kuona kwamba kuna kitu ambacho kikimsaidia kwa kusudio lake. Geuza kabisa bodaboda basi, hauna haja ya kuizima kabisa, alizungumza pale Samson ambaye alishuka kwenye bodaboda na kisha kusogea mbele kidogo. Alikuwa anamwacha yule bodaboda akiwa anageuza pikipiki yake ya kujisumbua kabisa. Aligeuza pikipiki, lakini Samson alisema kwamba anaenda kule kichakani kwa ajili ya kutoa haja ndogo, lakini moja kwa moja alienda kulifuata jiwe kubwa ambalo lilikuwepo hatua chache mbele yake, akalinyanyua na kisha kumsogelea yule bodaboda ambaye kiukweli alikuwa ameshageuza pikipiki yake tayari. Sasa alikuwa anaweka stendi kusudi kumsubiri mteja wake amalize kukojoa, lakini hakujua kabisa kwamba mteja wake huyo alikuwa ameshainua jiwe kubwa kwa mikono yake yote miwili na kisha akalishusha kichwani kwa bodaboda huyo kama vile alikuwa anapasua nazi ama kitu fulani kigumu kweli kweli. Pale pale kichwa cha bodaboda yule kilionekana kikiwa kinachuruzika damu kama vile bomba lililokuwa limetoboka, na yakawa kama vile amepata ganzi hivi. Maana aligeuka na kisha kumtazama Samson kwa mshangao, akamwona akiwa katika sura ya kikatili. Ile tu anajaribu kujiokoa kwa kukimbia, akajikuta miguu ikiwa inakosa nguvu kabisa na kuanza kuyumba, na kisha akajimwaga chini kama mzigo. Macho yake yalikosa nguvu kabisa bodaboda yule maskini, na kufunikwa na giza nene pale pale. Vijana sita waliokuwepo ndani ya Land Rover 110 pamoja na Bwana Ganza ambaye huyu alikuwa anashuhudia wale vijana wakiwa wanamshambulia wale askari aliyekuwa amekimbilia kule vichakani mpaka walipofanikiwa kumwangamiza kabisa. Kisha walikusanya silaha zake za wale askari wote na wakarudi kwenye gari lao, na kisha walienda mbele kidogo ambako huko walikuta gari la Lugembe pamoja na kina Kidubu ambao hawa gari lao walikuwa wameshaliingiza kichakani tayari, na pia licha kwamba Kidubu kuwepo pale, alikuwepo na yule aliyekuwa amejifunga kitambaa cha ngozi ya chui usoni mwake pamoja na Lugembe mwenyewe. Okay, sawa, sasa nadhani mtego wetu umekamilika. Sasa video zimeshaanza kusambaa mtandaoni kwamba chui mchafu amemteka Lugembe. Lazima kwa sasa watakuwa njiani wanakuja maeneo haya haya. Alizungumza vile Kidubu na kuwataka watu wote wakae katika mpango waliokuwa wameupanga. Kwa hivyo haraka sana Land Rover nalo likaingizwa porini na watu wote waliingia porini wakiwa wanamwacha chui mchafu feki pamoja na Lugembe wakiwa wamesimama tu pembeni ya gari la Lugembe. Hapo ndipo kwa mbali wakaanza kusikia miungurumo ya magari yakiwa yanakuja kwa fujo katika upande ule. Mkuu wa gereza la mkoa yani Bwana Jela mida hii alikuwa ofisini kwake tu akiwa anatazama habari kwenye mitandao ambazo hizi zilikuwa zinaonyesha tukio la kutekwa kwa Bwana Lugembe katika maeneo ya benki. Ukweli tukio hili pamoja na matukio mengine mfululizo yaliyotokea siku chache zilizopita, ikiwa ni pamoja na kifo cha Bwana Makombe, vilimshtua sana Bwana Jela ambaye sasa ndio alikuwa anaamini kwamba alikuwa anajiwashia moto ambao yeye asingeweza kabisa kuota. Ina maana kwamba huyu mfungwa Yasoni hukumu yake kwani ilikuwa vipi? Au kuna mchezo mchafu alimfanyia wale matajiri ambao Sasa mchezo huo unawarudia wenyewe nini? Alikuwa anajiuliza pale bwana Jela ambaye siku chache nyuma tu ametoka kuonja joto la jiwe la chui mchafu. Mara baada ya kuanza kwa dakika kadhaa pale ofisini kwake, bwana Jela aliinuka na kisha kuelekea kwenye chemba za gereza ile la mkoa wa Ruvuma, na alikuwa anaongozana na askari wengine wawili, na alipofika alimkuta bwana Yason akiwa ametulia tu kwenye kitanda chake kama kawaida. Alipoona wamefika pale sela, wakainuka na kisha kusogea kwenye mlango uliotengenezwa kwa nondo. Habari yako kiongozi, alisalimia vile Yason ambaye huyu alikuwa na shauku ya kujua kilichomleta bwana Jela pale kwenye selo yake kilikuwa ni kitu gani. Sio nzuri sana bwana Yason huko mtaani, lakini kwako nadhani zitakuwa ni nzuri baada ya kuona kwamba wabaya wako wote wanazidi kuteketea, alijibu vile bwana Jela kwa sauti fulani ambayo usingesema kabisa ilikuwa ni sauti ya kirafiki ama ya kiadui, ilikuwa ni sauti ya kikamanda hivi. Unamaanisha kitu gani mheshimiwa kusema kwamba maadui wanazidi kuteketea? Aliuliza pale Yason akiwa kama vile hakujua kabisa bwana Jela alikuwa anamaanisha kitu gani. Tuache kuchezeana michezo ya ajabu kama mambo yako pia yalivyo ni mambo ya ajabu. Umeshindwa kutumia fedha yako kuepuka hukumu ya uongo, sasa unatumia pesa yako kutoa roho za watu. Alizungumza vile bwana Jela kwa sauti fulani ambayo hii ilikuwa imejawa na machungu kweli kweli ndani yake, lakini kwa bwana Yason yeye alitabasamu tu kidogo mara baada ya bwana Jela kuzungumza vile. Mheshimiwa, kwa hivyo unamaanisha kwamba mimi ndiyo mfungwa mwenye fedha nyingi duniani? Lilikuwa ni swali la kijinga sana kwa bwana Jela, lakini wale askari wawili ni kama walikuwa wameshalielewa swali hilo. Hilo unalijua wewe bwana Yason, lakini hakika unachokifanya kitakuongezea miaka mingi zaidi gerezani na hatimaye utafia humo humo. Endelea tu kutumia fedha yako kwa ajili ya kukodi majambazi na kuangamiza watu wasiokuwa na hatia, alizungumza vile bwana Jela na kumfanya Yason mle kwenye selo yake acheke tena. Meja, mimi ni mmoja kati ya watu ambao walilala wakiwa tajiri na kuamka maskini. Kila kitu changu kilienda kwa hao matajiri ambao wao nawaita ni watu wasio na hatia. Sina hata shilingi 100 sasa hivi. Nitaweza vipi kukodi mtu afanye mauaji mtaani? Nadhani ingekuwa ni vyema kama ningekodi mwanasheria kusudi aiangalie tena hukumu yangu na anitetee kuliko hata kukodi hao majambazi, alizungumza vile Yason akiwa na msisitizo kweli kweli. Lakini mimi nakushauri tu bwana Yason, ni vyema ungekaa na hao watu wako kusudi mjue mnamalizaje swala hili na sio kuendelea kufanya vitu ambavyo vitakuweka matatani zaidi, kwa sababu yule uliyemkodi yule anakutwa na mashtaka mengi sana ya upelelezi duniani. Alizungumza vile bwana Jela. Safari alikuwa anatumia sauti iliyokuwa inaashiria kwamba alikuwa na urafiki pamoja na huruma. Kisha alianza kuondoka pale kwenye silo ya bwana Yasoni, lakini bwana Yasoni akamdaka juu juu bwana Jela. Meja, busara zako zinaonekana ni kubwa sana na zinaweza kusaidia endapo utazungumza na rafiki zako ambao nimeshawapa miaka 7 ya kujirekebisha, lakini wao hawajatumia miaka hii yote 7 kujirekebisha. Walikuwa wanazidi kutenda uovu tu, na ukichelewa na pengine kama watabahatika basi watawatembelea humu kama ambavyo umenitembelea leo mimi, lakini na wasiwasi inawezekana ukatembelea pia makaburi yao kama utakuwa na moyo huo, alizungumza vile Yasoni. Napo bwana Jela aliyekuwa amesimama akiwa anamsikiliza Yason alimkata jicho na kushindwa kabisa afanye kitu gani, maana alikumbuka mziki aliyopata siku ile usiku mpaka akajinyea kule nyumbani kwake. Hakutamani kabisa wajirudie tena katika maisha yake. Aligeuka na kisha kuondoka zake akiwa anaongozana tu na askari wake aliyokuwa amekuja nao pale. Haule akiwa ndani ya gari lake la kazini, dereva pamoja na kina Jensen wakiwa ndani ya gari hilo. Safari ilikuwa inaendelea. Alikuwa ametangulia tu na magari mawili mbele yake. Moja lilikuwa linakuja kwa fujo sana nyuma yake. Kichwani mwake alikuwa anawaza jambo moja sana zito bwana Haule, ambalo hili lilikuwa linamchanganya sana akili yake, ni juu ya kwamba Jensen sio chui mchafu. Maana yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba Jensen ndio chui mchafu, na kuzingatia kwamba Judith kule ofisini alisema kwamba Jensen ndio chui mchafu mwenyewe, na alikuwa amethibitisha hilo kwamba alimsaidia kupambana na majambazi. Kwa kauli hiyo pekee yake ya Judith ni kwamba moja kwa moja Jensen inawezekana anahusika kwa namna moja ama nyingine, maana kama kweli alimsaidia Judith kupambana na majambazi kiasi kwamba Judith aliamini kabisa kwamba huyo ndio chui mchafu mwenyewe, halafu mbele yetu anaigiza na uoga wa hali ya juu, hii inakuwa namna gani? Alikuwa anawaza pale Haule ambaye iliisha safari kuendelea, lakini aliweza kusikia Jensen akiwa anazungumza maneno ambayo kwa akili ya kawaida ungesema kwamba alikuwa na maneno ya uoga kweli kweli. Mama Tina, unajua kwamba huko ni mbali sana huko, bora tuwe makini wanatazama kwenye ya mapori haya. Ni kweli kabisa sauti ile ya Jensen ilikuwa ni sauti ya uoga kweli kweli. Usiwe na wasiwasi kabisa Jensen, mbona sisi wenzako hatuna wasiwasi kama wewe? Alizungumza vile Tina huku akiwa anamtuliza Jensen, bado alikuwa kwenye gari tu la Haule.
Sasa huyo chui mchafu akijificha kwenye vivichaka alafu atumimine risasi, je, unadhani sisi tutakimbilia wapi? Aliuliza vile Jensen kwa sauti ya uoga, swali ambalo sio Tina peke yake lililokuwa limemshtua, hata Haule pamoja na dereva wa gari hilo pia walishtuka. Yaani hapa Tina ni bora tukae pamoja muda wote tusiweze kuachana ili tusaidiane. Yaani kama ungemsikiliza vizuri Jensen ule wakati ambao alikuwa anazungumza, ungegundua kwamba Jensen hakuwa anazungumza na Tina, lakini alikuwa anazungumza na Mama Tina ambaye hakuwepo katika eneo hilo alipo. Bila wewe Jensen sasa unakera. Kwa nini usitulie kama sisi? Alizungumza vile Tina kwa sauti ya ukali kidogo. Sawa, lakini umakini wa hali ya juu sana unahitajika, hasa eneo hili ambalo tunaliingia, alizungumza vile Jensen, na sauti ikasafiri kwenye kidani chake alichokuwa amekivaa shingoni na kurushwa moja kwa moja mita 250 nyuma. Ilikuwa ni ndani ya BMW jeusi ambalo hili lilikuwa na watu wawili ndani yake, yani Mama Tina pamoja na Dr. Mlindo, ambao hawa walikuwa wanasikia maongezi yote na maelezo yote kutoka kwa Jensen, japo hawakuwa katika spidi kubwa katika gari lao kama ambavyo Jensen wanaendesha, lakini waliweza kusikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kule ambako Jensen na Tina waliko. Samson alifika hotelini akiwa na pikipiki yake ambayo alikuwa ameipora kwa dereva bodaboda yule na kisha kuzungusha nyuma ya jengo la hoteli ya Makamakuruga, na kisha alipanda gorofani ambako huko alimkuta Kidawa akiwa ameshamaliza kufunga mizigo yake na sasa alikuwa ametulia tu akiwa anamsubiri. Kwani hapa kuna kuchelewa hapa, inabidi tufanye haraka sana, tuvunje mlango wa ofisi ya Ganza, tuchukue pesa zote na kisha tuondoke zetu, maana Lugembe ameshakamatwa tayari. Alizungumza vile Samson huku akiwa anawaza namna gani ya kupata kivunjio cha mlango wa Bwana Ganza. Wakati ule Samson hakujua kabisa wala kuwaza kwamba yule dereva bodaboda alikuwa ameshaokota na wasamaria wema, na sasa alikuwa anakimbizwa hospitali, na alikuwa na mara baada ya kugundua kwamba hakuwa amefariki, lakini alikuwa amepoteza fahamu tu, na baada ya kufuata taratibu za kisheria ikiwa ni pamoja na kufungua jarida nambari 3, wakampeleka polisi na kisha kumwacha akiwa anaendelea na matibabu. Tukiwa pale hospitali sasa tunagundua kwamba mamake na Daniel naye alikuwepo katika eneo hilo na alikuwa pamoja na Judith. Na ukweli ni kwamba mama huyu alikuwa ameishiwa nguvu kabisa. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia kwamba mume wake tayari yuko mikononi mwa chui mchafu. Moja kwa moja wawili hawa walielekea moja kwa moja kwenye chumba ambacho alikuwa amelazwa Daniel, ambaye alishangaa kwa mshtuko kweli kweli, na ilikuwa ni mara baada ya kuona mionekano ya mama yake pamoja na Judith ambao hawa walikuwa ni watu walionyong'onyea kweli kweli. Mwanangu, baba yako amekamatwa, alizungumza vile mamake na Danieli. Mama, sijakuelewa, amekamatwa na nani? Aliuliza vile Daniel huku akiwa anasubiri jibu kwa hamu kweli kweli. Na chui mchafu, alijibu vile Judith, maana mama Daniel alikuwa analia muda ule. Hapana, labda kuna mtu pengine amewatania, alizungumza vile Daniel huku akiwa anaanza kusikia ganzi katika mwili wake. Video zipo kwenye mtandao, unaweza kuingia na kutazama, alizungumza vile Judith kwa sauti iliyopoa kabisa huku akiwa anampatia Daniel simu yake. Ina maana kwamba Jason anataka kumuua baba yangu mimi? Alizungumza vile Daniel huku akiwa anaitazama ile video kwenye mtandao. Hapana Daniel, Jason tulikuwa naye pale pale polisi ya Dakota. Hapo Daniel akamtazama Judith kwa mshangao, kisha akaitazama ile simu na kuanza kupekua mpaka alipoipata video ambayo inamuonyesha chui mchafu alikuwa anamteka baba yake. Akaitazama kwa makini wa hali ya juu video ile na kisha akamtazama Judith na kuzungumza. Hapana, huyu sio chui mchafu kabisa huyo. Huu ni mchezo mwingine kabisa umechezwa, na kama sio yake na baba basi ni chui mchafu mwenyewe, alizungumza vile Daniel huku akiwa anachukua simu yake na kisha kumpigia staff officer. Sasa msafara wa magari ya makamanda wa polisi yalikuwa yanakatiza kwenye poli la milima ya Matogoro, na baada ya kutembea kilomita kadhaa ndipo aliposhangaa sasa kuona gari la mbele lilikuwa linapunguza mwendo, yani lile gari ambalo alikuwa amepanda askari, na mwisho kusimama kabisa, na kwa askari alikuwa anashuka kwa fujo kuelekea mbele, yani kule ambako alikuwa anaelekea, ambako mara baada ya kutazama vizuri ndipo watu wote waliokuwepo kwenye magari ya nyuma walipoweza kuona gari mbele yao lilikuwa limeegeshwa katikati ya barabara ile ya vumbi, na huku mtu katikati alikuwa amelala hivi, ungesema kwamba tayari alikuwa ameshakufa mtu yule. Pumbavu sana, wameshamuua nini? Alizungumza vile Haule kwa akiwa anafungua mlango wa gari na kisha kushuka kama alivyokuwa amefanya RPC, na staff officer pia pamoja na walinzi wao walishuka. Jensen kwa makini wa hali ya juu sana akatazama katika eneo hilo kwa haraka, na kisha alimtazama tena aliyekuwa anafungua mlango kusudi ashuke kutoka kwenye gari ambalo alikuwa amepanda. Akamdaka mkono wake haraka na kisha kumvuta kwake na kumtupa kwenye siti za nyuma kabisa ya gari hilo. Lala chini, alipiga kelele vile Jensen huku akiwa amejibanza nyuma kabisa ya siti za gari hilo.
Kelele hiyo sio kwamba haikuwafikia wale akina staff officer RPC pamoja na Haule kule mbele, iliwafikia vizuri tu. Waligeuka na kisha kutazama kwenye gari la Haule ambako huko ndio ilikuwa imetokea sauti ya Jensen, na kabla hujajiuliza ni kitu gani cha kufanya, tayari milindimo ya risasi ilikuwa imeshaanza kusikika mfululizo. Hakika hawakusubiri kabisa kuambiwa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Wote wakalala chini na kisha kuanza kusota kufuata kingo za magari yao. Walikuwa wamewaacha tu polisi wao wakiwa wanasugilia gari la Kidubu wakiwa wanachezea risasi kama zote hivi na kujibwaga chini bila kuwa na uhai. Mtafaruku mkubwa sana ulitokea hasa risasi zilipoanza kushambulia magari yake na RPC ambao hawa licha ya kushangaa kwamba chui mchafu alikuwa anamshambulia Tina ambaye ameshamwokoa mara kadhaa, lakini pia Jensen ambaye mtu alikuwa anahisi kwamba kama sio yeye ndio chui mchafu basi atakuwa ndiye mtu ambaye anamkodi chui mchafu, alikuwa anashambuliwa naye pia. Na walishangaa kuona kwamba washambuliaji walikuwa ni wengi sana tofauti na alivyokuwa amezoea kuwa na chui mchafu wana jeshi la mtu mmoja tu. Haule akiwa amejibanza tu bavuni mwa gari lake na huku dereva wake akiwa ameshapigwa risasi nyingi sana kupitia kioo cha mbele cha gari. Alianza kuwaza kile ambacho kilikuwa kinatokea, hasa kitendo cha yeye kushindwa kabisa kutambua hatari iliyoko mbele yao na kuzidiwa na kijana Jensen ambaye ni kijana mwoga sana. Hapa akajua kabisa kwamba akiendelea kuwa mzembe basi atapoteza maisha. Akakumbuka kwamba silaha yake bwana Haule huwa anaiweka nyuma ya gari. Kwa ufupi ni kwamba ndio kule ambako alikuwa kuwepo akina Tina pamoja na Jensen, ambako hawa walikuwa wanatumia kujikinga risasi kwa kutumia siti ambazo ziko mbele yao. Haule ambaye alikuwa anatambaa huku mziki wa risasi ukiwa unaendelea kulindima upande wa pili wa gari, aliweza kutazama gari la staff officer ambalo hili lilikuwa nyuma ya gari yake, na kisha aliona askari kadhaa ambao ni walinzi wa staff officer wakiwa wanajaribu kujibu mashambulizi. Walikuwa wanajaribu kumkinga afande wao ambaye naye alikuwa amelala chini vile vile akiwa anatetemeka kwa uoga. Alikuwa anajilinda na risasi kama ambavyo alikuwa ameshauriwa na kijana mwoga Jensen. Haule aliweza kuwa na wale askari wakiwa wanatandikwa risasi na kuanguka chini bila uhai na kuzidi kuwaogopesha makamanda hawa ambao sasa walianza kukumbuka maneno ya Jensen ambayo walimuona kama ni kijana mwoga hivi. Ni kama alikuwa anajua kile ambacho kinakuja kutokea. Aliwaza pale Haule akiwa anajaribu kufungua mlango wa nyuma wa gari lake la kazini, ambako huko aliwakuta kina Tina na Jensen wakiwa wamejibanza, na kwa eneo la mbele la gari hilo zilikuwa zinaonekana damu ambazo zilikuwa zimechafua kuta za gari hiyo, na hiyo ni kutokana na risasi zilizokuwa zimeshambulia kichwa cha dereva wa gari hilo. Tina, hebu fungua hapo mara moja, kuna silaha hapo, alizungumza vile Haule kwa sauti iliyokuwa inatetemeka kwa uoga kweli kweli wa kifo. Alikuwa anaonyesha sehemu ambayo kulikuwa ni kama kwenye buti la gari, sehemu ya kuhifadhia mizigo hivi. Tina kafungua haraka na kisha kutoa silaha mbili ambazo ndizo pekee ambazo zilikuwepo, yani M17 pamoja na bastora. Haule akampatia moja Tina mwenyewe, halafu akautazama mkiba wa risasi wa silaha ile kabla hajaupachika tena kujiweka kimashambulizi, na alikuwa anaendelea tu kutetemeka kwa uoga. Yani vita sio mchezo kabisa. Lakini kabla hajaanza kushambulia, ghafla Haule ni kama alikumbuka jambo fulani hivi, maana aligeuka na kisha kumtazama Jensen ambaye naye wakati ule alikuwa anamtazama tu Haule, na kisha macho alitazamana. Walitazamana kwa sekunde kama tatu hivi, na kisha akageuza silaha yake ya M17 kutanguliza upande wa kitako, na kisha akamsogezea Jensen kwa maana ya kwamba mkabidhi silaha ile. Captain, naomba utuokoe. Huu sio wakati wa kufanyia na majaribio, alizungumza pale Haule kwa sauti ya kuomba, na alikuwa anambembeleza sana Jensen huku sura yake alikuwa anaiweka katika muonekano wa kutia huruma kweli kweli. Jensen akamtazama Tina ambaye huyo alikuwa anatoa macho ya mshangao sana kustaajabu kauli ile ya Haule kwamba anamuita Jensen ni Captain Chui mchafu na anampa silaha kwamba wasaidie kuokoka katika kijanga kile cha mashambulizi. Tina akamtazama Haule na kisha akamtazama na Jensen kama vile alikuwa anauliza na ile maana yake ilikuwa ni nini, kabla wote kwa pamoja hawajamtazama Haule. Wakati ule mziki wa risasi ulikuwa bado unaendelea tu kulindima kuelekea kwenye magari ambayo wao walikuwa wameyafanya kama maficho yao, yani cover, na wakamwona Haule bado tu amesogeza silaha ile ya M17 kwa Jensen kwa maana kwamba mkabidhi. Hapo Jensen ghafla kama vile akastuka kutoka ndotoni. Alikunja miguu yake kwa nguvu huku akiwa anaendelea kubonyea chini kwa lengo la kujificha zaidi. Toa hiyo bunduki yako itanifyetukia. Ilikuwa ni sauti ya woga sana ya Jensen. Afande huyo hawezi kabisa kuitumia bunduki, bora ushike tu wewe mwenyewe, alizungumza Valentina kwa sauti ya kupayuka, kwa sababu hakuna aliyeweza kumsikia mwenzake kwa sauti ya chini. Hapo sasa Haule hakuwa na ujanja, japo wakati ule wakati anamuita Jensen chui mchafu na kumpatia silaha hakuwa na maana kwamba alikuwa anamtega. Alikuwa anamaanisha kweli kwamba alikuwa anahitaji msaada wa kijana huyu ambaye yeye kama yeye Haule alikuwa anaamini kwamba licha ya Jensen kumwigizia kila siku kwa woga aliokuwa nao, Alikuwa anaamini kwamba bado Jensen ndio chui mchafu mwenyewe, kwa hivyo alikuwa anamuomba sana awaokoe katika kisanga kile. Haule akiwa na silaha yake mkononi, alibonya chini kwa kuhisi miguu yake na kosa nguvu kabisa na kujibanza ubavuni mwa gari lake, na alikuwa ameshikilia tu silaha yake M17 kwa kuikumbatia kama vile alikuwa ameshikilia mtoto. Wakati hayo yote akiwa anaendelea upande wa kina Haule pamoja na Jensen na Tina, upande wa RPC ambaye huyu alikuwa karibu kabisa na gari la mbele ambalo hili lilikuwa limebeba askari ambao hawa kwa sasa walikuwa wameshalala chini bila uhai. Hali yake ilikuwa ni tete kabisa, maana huku risasi zilikuwa zinaendelea kurindima na kugonga bodi ya gari yake. Aliweza kuona pia miili ya askari wake ambao hawa walikuwa wamelala chini kwenye vidimbwi vya damu ambazo zilikuwa zinazidi kuchuruzika kutoka kwenye miili yao. Ilikuwa inaashiria kwamba askari hao tayari walikuwa wameshakufa. Ina maana kwamba sasa hawakuwa na ulinzi wowote ule. Na alipotazama mwili wa Lugembe aliyokuwa amelala pembeni ya gari lake, Lugembe akashtuka kidogo, maana alichokuwa anakiona yeye ndicho alichokuwa anakiona staff officer pia ambaye huyu alikuwa na gari lake nyuma kabisa. Ni kwamba waliweza kumwona Lugembe akiwa ameziba masikio yake kuzuia sauti ya kelele za milipuko ya risasi iliyokuwa inatokea vichakani. Wakati mwingine alikuwa anaonekana kugeuza kichwa chake na kutazama upande walipokuwepo kina RPC, iko ni pamoja na kutazama kama tayari wameshakufa ama walikuwa bado, maana misheni yao kubwa ni kwamba Haule, RPC pamoja na staff officer wote wafe. Ina maana kwamba chui mchafu kumbe hajamuua huyu mzee? Lilikuwa ni swali ambalo hakuulizwa mtu, kwa sababu staff officer alikuwa amejiuliza kimoyomoyo yeye mwenyewe, na wakati ule ule pia akawa anasikia simu yake mfukoni ilikuwa inaita, akiwa katika maficho ya ubavuni mwa gari ambalo upande wa pili lilikuwa ni kama chujio la nazi mara baada ya kupigika kwa risasi. Staff officer akaingiza mkono wake mfukoni na kisha kutoa simu. Akaona kwamba ndio wakati pekee wa kuomba msaada sasa. Hata kama aliyekuwa anapiga simu atakuwa ni mke wake, basi angemtuma kutoa taarifa kituo cha polisi, japo hakuwa na uhakika kabisa wa kuendelea kuishi kwa dakika mbili zijazo kutokana na milindivu ya risasi ilivyokuwa inaendelea kusikika. Lakini staff officer ile tu anatoa simu yake na kutazama nani aliyekuwa anapiga. Aligundua kwamba mpigaji alikuwa ni Inspector Daniel. Kwa aliona kwamba huo ndio msaada wa ukweli kabisa na umekuja wakati muafaka. Alipokea haraka simu ile, lakini ile tu anapokea kabla hajazungumza chochote, akakutana na sauti ya Daniel ambayo ilikuwa imejawa na wenge kweli kweli. Afande huyo ambaye amemteka baba sio chui mchafu huyo, mmeingizwa kwenye mtego. Maneno hayo yalimwingia vyema kabisa staff officer na kumfanya atazame mbele kule walikokwepa kina Lugembe, ambako huko alimwona Lugembe bado tu amelala chini na kulikuwa na dalili zote kwamba Lugembe alikuwa bado mzima. Daniel, ni kweli kabisa unachosema, kwa sababu tumeshaingia kwenye mtego. Nachokuomba fanya unaloweza, tuombe msaada wa haraka sana, maana tunashambuliwa vibaya sana hapa na askari wetu wote hapa wameshakufa, kwa hivyo hatuna msaada kabisa. Alikuwa anazungumza vile staff officer ambaye kabla hajamaliza kuzungumza alionekana kusita kidogo, huku akiwa anatumbua macho mbele kutazama upande ambao ulikuwa unatokea risasi, ambako huku aliweza kuona wale watu waliokuwa wanawashambulia wakiwa wanachomoka vichakani, na huku alikuwa anasitisha mapigo na kuanza kusogelea magari na silaha zao zikiwa mikononi. Walikuwa wamegawana wawili wawili kusogelea kila gari. Tumeshachelewa. Safari staff officer alizungumza vile kwa kunong'ona na aliondoa simu yake sikioni ambako alikuwa anazungumza na Danieli. Staff officer sasa alikuwa anaona wale watu wakiwa wanaosogelea magari yao taratibu na kwa tahadhari kubwa sana. Mara akasikia sauti kali ikiwa inaamrisha, hakikisheni hamuachi mtu yeyote anapumua hapa, na kisha tukusanye miili yao tuweke kwenye gari wachomwe moto. Ilikuwa ni sauti ya kutisha iliyokuwa imetoa maneno hayo ya kutisha, sauti ambayo hakuna hata mmoja aliyokuwa hajaitambua, kuanzia Jensen, Tina, staff officer, RPC pamoja na Haule. Wote walijua vizuri kabisa sauti ile ilikuwa ni ya nani. Ilikuwa ni sauti ya SSP Frederick Kidubo. Wote walishangaa kasoro Tina tu na Jensen ambao hao walitazamana. Hapo Jensen akafanya kama alikuwa anaitikia hivi, na kisha alitazama kwenye mkono wa Tina uliokuwa umekamata bastora, na Jensen alikuwa anatamani sana kuchukua bastora ile kusudi awakomboe wenzake pale, lakini Tina kama aliona kile kitendo alificha kidogo bastora kwa maana ya kumnyima Jensen na kumwonyesha ishara upande aliyokuwa amekaa mzee Haule ambaye huyo alikuwa ameshika silaha ya kisasa kabisa, yani M17. Hapo sasa watu wote, yani staff officer, RPC pamoja na Haule walichungulia na kisha walimuona Kidubo ambaye bado alikuwa amefungwa POP kwenye mkono wake, bandage gumu kwenye mkono wake wa kulia. Alikuwa anatoka kichakani akiwa anaongozana na Ganza. Wakati ule bwana Lugembe alikuwa anainuka pale chini na kujifuta vumbi, na huku mlango wa gari la Lugembe ulikuwa unafunguliwa na alishuka mtu mmoja mwenye kuvalia nguo nyeusi na mkononi alikuwa ameshikilia kitambaa chenye kufanana kabisa na ngozi ya chui. Staff officer kwa kupitia tundu la gari Aliweza kuona miguu ya watu wawili wakizidi kusogea kwenye gari lake, na sio kwake peke yake, lakini pia hata kwenye magari mengine pia, na huku simu ambayo alikuwa ameweka mfukoni ilikuwa inaendelea kusikika tu. Halo afande, niambie basi mko wapi? Lakini Staff Officer hakuwa na uwezo kabisa wa kujibu simu ile ambayo toka alipokuwa anazungumza na Danieli bado ilikuwa haijakatwa, maana kwa vyovyote vile kujibu simu ile ilikuwa ni kuwaeleza wale jamaa kwamba yuko wapi. Wakati ule Haule aliyekuwa bafuni mwa gari alikuwa na sala sala zake za mwisho, maana alijua kabisa kwamba hawezi kutoka salama kwenye mtego ule ambao sasa walijua kabisa kwamba Kidubo ndo alikuwa amewawekea akiwa anashirikiana na kina Lugembe. Haule akiwa anaendelea tu kusali, mara akasikia sauti ya RPC. Kidubo, nafanya nini? Ilikuwa ni sauti ya kiutetemeshi kutoka ubavuni mwa gari la RPC. Kwani wewe RPC unaona mimi nafanya kitu gani? Ama unahitaji tukupatie tochi ndipo uone ni kitu gani nafanya? Alizungumza vile bwana Kidubo kwa sauti ya dharau na kashfa kweli kweli, akiwa anamueleza mkubwa wake wa kazi RPC. Ukweli Haule pamoja na wenzake japo alichukizwa sana na dharau hizo za bwana Kidubo, lakini muda ule hawakuwa na ujanja kabisa, kwa sababu askari pamoja na walinzi wote walikuwa wameshapoteza maisha. Walikuwa wamebaki wao peke yao kama vile vifaranga ambavyo mama yao amechinjwa kwenye Christmas. Tatizo nini bwana Kidubo, tatizo nini? Aliuliza vile tena RPC akiwa ubavuni mwa gari, huku wale vijana wakiwa wanazidi kusogelea. Bila maana hujui tatizo bwana RPC, si ndio? Aliuliza vile Kidubo kwa sauti iliyojaa kashfa kweli kweli pamoja na dharau. Itakuwa ni vyema kama ukinieleza tatizo ni nini bwana Kidubo kusudi nijue. Alizungumza vile RPC akiwa bado tu amejibanza pale pale kwenye gari. Msichana Latifa yeye alikuwa nje tu ya jengo kubwa la hoteli ya Michael Makuluga, amesimama tu karibu na pikipiki ambayo hakujua kabisa ilikuwa ni ya nani. Alikuwa anatazama tu upande wa barabara. Ungeweza kutambua kwamba mara moja kwamba alikuwa anatarajia kumuona mtu fulani hivi akiwa anatokea upande huo. Na kingine ambacho ungeweza kukitambua mara moja usoni kwa msichana huyu mrembo kiasi ni kwamba uso wake ulikuwa na uso wa simanzi kweli kweli. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na mtu mwenye huzuni sana muda ule. Huyu mwanaume anafika hatua ya kukaa siku zote hizi bila hata kunitumia meseji kweli? Alikuwa anawaza vile Latifa ambaye kichwani mwake kulikuwa na mambo mawili muda ule. Kama sio kwamba Ganzi aliyekuwa anamtafuta alikuwa amejificha kutokana na vifo vya marafiki zake, basi atakuwa ameshauawa tayari. Lakini hakutaka kabisa kuacha wazo la mwisho limtawale kichwani mwake. Yaani hapana shida na hela, hata sijui nifanye kitu gani. Alikuwa anawazia vile Latifa, na hapo ndipo napoona jinsi gani ambavyo Ganza alikuwa muhimu sana kwa msichana huyo. Koja kwanza nikatafute kule chumbani, labda kuna sehemu alificha hela. Alikuwa anawaza vile Latifa huku akiwa anaingia ndani ya jengo la hoteli na kuanza kupanda ngazi kuelekea juu ghorofa ya tatu, ambako huko ndo kulikuwa na chumba ambacho yeye pamoja na mpenzi wake Ganza huwa analala. Dakika chache baadaye alifika, na kwa kuwa alikuwa na funguo ya mlango ule, alifungua na kisha kujifungia ndani, kwa sababu alikuwa anaogopa kwamba kama Ganza atarudi ghafla basi atamfumania. Bila maana hujui tatizo bwana RPC? Aliuliza vile bwana Kidubo kwa sauti iliyojaa kashfa na dharau kweli kweli. Itakuwa ni vyema kama ukinieleza tatizo ni nini ili kusudi nijue bwana Kidubo. Alizungumza vile RPC akiwa bado tu amejibanza nyuma ya gari ile. Kwanza kabisa Kidubo ambaye aliona ameshawadhibiti wakina RPC akaachia kicheko kikubwa sana cha dharau. Okay, sawa basi vijana simameni. Wale vijana waliokuwa wanasogelea magari yale wakasimama. Sione kama itakuwa ni vyema watu tunaofahamiana kama sisi kuzungumza tukiwa tumejificha. Hebu acheni silaha zenu chini kisha jisogezeni tu mikono ikiwa juu. Alizungumza vile Kidubo, na hapo kila mmoja kati ya wale mapacha watatu, yani Haule, Staff Officer pamoja na RPC, waliweka silaha zao chini na kisha kuinuka. Haule alikuwa ameshaiweka silaha yake chini tayari, lakini pia Tina pamoja na Jeseni walitoka kwenye gari na kisha kusogea upande ambao waliweza kuona na uso kwa uso na kina Kidubo. Oh, kumbe tukio la leo ni tamu sana bwana, kumbe hata hawa panya wapo pia. Alizungumza vile Kidubo akiwa anawatazama kina Jensi na pamoja na Tina, huku Lugembe pamoja na Ganzi walikuwa na tabasamu tu kwa furaha. Jinga sana huyo mtoto huyo. Na tena huyo ndo alikuja ofisini kwangu na kunipiga mkwara, kumbe ndo anajivunia huyo chui mchafu wake, sijui mbwa gani huyo. Alizungumza vile Ganza kwa sauti ya dharau kweli kweli, akiwa anamalizia na kicheko. Ah, kumbe huyu sio chui mchafu eh? Aliuliza vile Haule kwa mshangao. Hapo wote walicheka kwa nguvu kuanzia Kidubo na kina Ganza, na wale wote vijana sita walicheka pia, na hata yule chui mchafu pia wabandia naye alicheka vile vile. Nani amekwambia chui mchafu kwamba anateka watu? Chui mchafu anaua pale pale na kisha kuondoka zake. Hii ilikuwa ni njia tu ya kuwaleta karibu vimbelembele nyinyi ambavyo vilizania kwamba vikija na hawa hawala wa chui mchafu basi pengine watapata msamaha. Alizungumza vile Kidubo kwa dharau kweli kweli, na huku wale vijana wakiwa wamesimama tu na silaha zao upande wa magari ya kina Haule. Hapo Haule, staff officer pamoja na RPC walikumbuka maneno ya Judith kwamba Jensen ndio chui mchafu mwenyewe. Wote kwa pamoja waligeuza macho yao na kumtazama Jensen ambaye sio kuogopa tu, lakini pia alikuwa anatetemeka vibaya mno. Mtanisamehe sana kwa hili ndugu zangu, watumishi waaminifu wa vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa huu wa Ruvuma, nalazimika kuwaua na nyie pia wote kutokana na kimbelembele chenu cha kunifuatilia mimi na mambo yangu. Kama mgeniachia tu nimalizane na huyu chui mchafu pasipo nyie kujifanya mnajua sana upelelezi kuliko mimi, basi haya mengine msingeyapata. Na ninavyowajua nyinyi mlikuwa mnasaka ushahidi kusudi huo ungewasaidia nyinyi kunifunga mimi. Alizungumza vile Kidubo huku akiwa anaingiza mkono wake wa kushoto kwenye kiuno chake na kuibuka na bastora yake. Sijawahi kabisa kulenga shabaha kwa kutumia mkono wangu wa kushoto. Wacha leo sasa nijaribu kwenye kichwa cha Tina. Alizungumza vile Kidubo kwa sauti iliyojaa mzaha huku akiwa anajaribu kuikoki pisto ile aina ya chini pisto, lakini hakufanikiwa kuishika vizuri kwa sababu kwa muundo wa pisto ile ilikuwa ni lazima ushike kwa mkono wako wa kulia, halafu sasa ndo naikoki kwa mkono wako wa kushoto. Kidubo, nadhani kwamba hiyo ndo dawa ya kukimbia uovu wako ambao umekuwa ukiufanya. Sidhani kama kuna mtu atakayekuacha katika hili mara baada ya kutua sisi. Lazima nchi nzima itaingilia kati na itafanya uchunguzi na kukutia hatiani. Alizungumza vile Haule akiwa anadhani kwamba ingesaidia kumlegeza Kidubo, lakini ndo kwanza kama akiwa anacheka kwa dharau kweli kweli. Ni kweli kabisa ambacho nazungumza bwana Haule. Hata mimi pia nawaua nyie, sababu najua vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania nzima vitahamia Ruvuma kusudi kumsaka muuaji ambaye mpaka sasa habari zimeshatapaka kwamba muuaji maarufu ni Chui Mchafu na amemteka Lugembe. Wakati huo sasa mimi ndo nitakuwa napandishwa cheo kwa sababu ya kumwokoa Lugembe, na Chui Mchafu atasakwa kila kona. Lakini basi kitu ambacho sitoangusha, nitalia sana kwenye misiba yenu tu, ni ambao mtakuwa mmeshauawa kwenye mapambano ya uso kwa uso na Chui Mchafu. Nitawasaidia tu kwa hilo, nitalia kwenye misiba yenu. Ukweli mpaka pale Haule akajikuta akiwa anashangaa sana na kucheka kabisa. Alikuwa amesahau kabisa kwamba alikuwa amekabiliwa na mitutu ya SMG nyuma yake. Na hakika ungekuwa unatumia uwezo ulionao kukabiliana na uhalifu, basi leo hii bwana Kidubo ungekuwa mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini. Alizungumza vile bwana Haule. Sijui hata alikuwa na maana gani kuzungumza vile, maana kauli ile ni kama ilimchukiza kweli kweli Kidubo. Marehemu mtarajiwa, acha kuzungumza zungumza upumbavu bwana. Na nilikwambia mimi nahitaji sifa za kijinga wakati mfukoni sina hata mia. Alizungumza vile Kidubo kwa ghadhabu kweli kweli, kwa akiwa anajaribu tena kuikoki bastora yake, lakini alishindwa tena na kumkabidhi mtu aliyekuwa pembeni yake ambaye ni Ganza, ambaye huyu alikuwa anaifahamu vyema bastora ile ya Chinese pistol. Aliikoki na kisha kumrudisha tena Kidubo. Lakini bwana Kidubo, wewe ni kiongozi mkubwa sana, tumefanya kazi pamoja. Ni kwa nini sasa hukutushirikisha katika swala hili? Pengine na sisi tungeweza kukusaidia pia kuambulia chochote. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Haule akiwa na lengo la kuzidi kumzubaisha Kidubo na watu wake. Pengine wangeweza kupata msaada wowote ambao walikuwa naamini kwamba ulikuwa njiani unakuja. Wanajifanya walikuwa wajui wakati wanashirikiana na huyo mshenzi. Alizungumza vile Ganza huku akiwa ananyosha kidole kwenda kwa Jensen. Na leo tumekupata we mshenzi, au chomoki hapa kabisa ukiwa mzima. Alafu tutaungana na baba yako katika msiba wako kulia. Alizungumza vile Lugembe huku akiwa anamtazama Jensen ambaye muda wote alikuwa anaonekana akiwa anatetemeka tu kwa uoga wa hali ya juu sana. Daniel yeye aliweza kusikia vizuri mazungumzo yote ya baba yake Lugembe, Kidubo pamoja na Ganza, vile ambavyo alikuwa na wadhihaki akina Haule. Na sio kwamba Daniel hakujua kabisa kwamba baba yake alikuwa anashirikiana nake na Kidubo. Alikuwa anajua vizuri, lakini alikuwa anahofia sana usalama wa babake bwana Lugembe. Maana alikuwa anajua fika kabisa kwamba uwepo wa Jensen mahali pale lilikuwa ni tatizo kubwa sana kwa baba yake pamoja na wenzake ambao hawa walijiona kwamba tayari walikuwa wameshinda vita ile. Kwa hivyo Daniel ambaye bado alikuwa hajakata simu ile aliyokuwa amempigia staff officer, alimuomba mamake atoke nje kusudi Judith amsaidie kubadilisha nguo. Huku hotelini nako mambo yalikuwa ni moto moto kweli kweli. Tayari Samson alikuwa ameshavunja mlango wa ofisi ya Ganza na kisha yeye pamoja na Kidawa yani Queen waliingia ndani na kisha kuanza kusaka funguo ya shelf na kisha kuanza kuiba na kuchukua fedha. Shelf hilo lilikuwa limeundwa kwa chuma kizito hivi, lakini licha ya kutumia nusu saa mzima mle ndani kutafuta funguo, lakini hawakuweza kabisa kuipata na walianza kukata tamaa kabisa. Lakini ghafla Kidawa akaonekana akiwa anakumbuka jambo. Nimekumbuka Samsoni, Twende tukapekua kule chumbani kwake, alishauri vile Kidawa, na kisha Samson akaunga mkono wazo hilo. Watu wawili walitoka na kisha kuelekea kule gorofani wakiwa na wazo la kuvunja mlango na kupekua mle chumbani, wakiamini kwamba hawatakosa chochote. Kama watakosa funguo, basi hawawezi kukosa hata pesa taslimu. Akina Haule sasa hawakuwa na ujanja, mioyo yao ilitawaliwa na uoga wa hali ya juu sana. Tayari walikuwa wameshakata tamaa kabisa ya kutoka kwenye mikono ya Bwana Kidubo na wale watu wake. Mzee, unajua tunazidi kuchelewa na mpaka sasa lazima kuna askari watakuwa wanatufuatilia huku tuliko, alizungumza pale chui mchafu wa bandia akiwa anamtazama Bwana Kidubo. Okay, basi wasogezeni pembeni kisha muamiminie risasi wote, alizungumza vile Kidubo kwa sauti ya kujiamini kabisa, na ilisababisha mapigo ya moyo ya mapacha wale watatu yaende mbio sana sambamba na jasho jebamba. Ganza pamoja na Lugembe, mnakumbuka mlimuua Jinsi na ambaye alikuwa ni kakake na Yason kule Kilimalondo miaka mingi iliyopita? Ilisikika vile sauti tulivu, lakini haikuwa na dalili yoyote ya uoga kama alivyokuwa amezoea. Wote waligeuka na kisha kuhakikisha kama ni kweli aliyokuwa amezungumza vile alikuwa ni Jensen, yule kijana muoga wa siku zote, ama alikuwa amezungumza mtu mwingine. Wakamwona Jensen akiwa amewatazama akina Lugembe ambao nao pia walitazama kwa sekunde kadhaa kabla hawajamtazama Jensen, na Ganza akazungumza. Nadhani hilo haliwezi kukugusa sana Bwana Jensen, kama ambavyo lilikugusa tukio la baba yako kuingia jela kwa kosa la kubaka, wakati binti aliingiliwa kwa hiari yake yeye mwenyewe na mtu mwingine kabisa, alizungumza vile Ganza. Kisha yeye pamoja na Lugembe walicheka kwa nguvu kwa dharau kabla hawajakatizwa na sauti ile ile tulivu ya Jensen iliyozungumza tena. Mnajua ni kwa nini mlishindwa kuniua kule shambani siku ile usiku? Aliuliza tena Jensen huku akiwa anatazama usoni. Ilikuwa ni bahati yako tu, mpuuzi mkubwa wewe. Haya, toroka basi na leo kama utaweza, alizungumza vile Lugembe kwa sauti iliyojaa dharau. Ukweli maongezi hayo yaliwashangaza sana akina Haule. Walimtazama Jensen dereva wa taksi bubu mpole na muoga kwa kupindukia. Wakamwona Jensen akiwa na tabasamu tu, tabasamu ambalo likawashangaza sana akina Kidubo pamoja na akina Ganza. Hivi mliwahi kujiuliza kwamba ni kwa nini mpaka sasa nyie hamjafa kama walivyokufa wenzenu? Aliuliza pale Jensen, swali ambalo sio kuwashtua tu akina Ganza peke yao, bali pia lilikuwa linawashangaza akina Haule, RPC pamoja na staff officer Kidubo na wale vijana wengine saba akiwemo chui mchafu feki pia walikuwa na shanga maswali hayo. Walitazama na tuone kama walikuwa wanatafuta jibu la kwa nini akina Ganza walikuwa hawajafa. Acha porojo mpumbavu wewe. Nyie vijana hebu wapelekeni pale muwamimini risasi sasa hivi, alipiga kelele vile Kidubo. Na pale wale vijana sita wakawasogelea kina Jensen, Tina pamoja na mapacha wale watatu kwa fujo, na silaha zao zilikuwa mikononi tu. Na ile tu anakaribia, mara ghafla ukasikika mvumo wa radi ukitokea upande wa mjini. Watu waligeuka na kisha kutazama ulikotokea maungurumo wa gari ile. Cha ajabu ni kwamba waliona vumbi jingi sana. Kufumba na kufumbua wote wakaliona BMW jeusi ambalo hili lilikuwa limesimama nyuma kabisa ya gari la staff officer. Hatimaye sasa chui mchafu amewasili, alizungumza vile RPC huku tabasamu la ushindi likiwa usoni mwake. Nyuso zake na Lugembe, Kidubo pamoja na Ganza zilisinya pale pale, zilijawa na taharuki ya uoga na hofu ya kifo. Shambulia, alipiga kelele vile Kidubo huku vijana sita wakiwa wanainua silaha zao na kuelekeza kwenye BMW jeusi ambalo hili walikuwa wanaamini kwamba ndani yake kulikuwa na Kapteni Chui Mchafu, bila kujua kwamba Chui Mchafu mwenyewe walikuwa naye pale pale ambapo alikuwa amesimama muda mrefu. Hapo sasa ilifuatia milindimo mfululizo wa risasi kuelekea kule kwenye BMW ambalo sasa lilikuwa limesimama tu bila kuonekana kama milango inafunguliwa wala mtu yoyote kushuka. Hapo mapacha wale watatu walitazamana kama vile walikuwa wanapeana ishara hivi, na kisha walimtazama Kidubo ambaye muda wote alikuwa amechukua kina Ganza na kuelekea nao ubavuni mwa gari la Lugembe akiwa anaongozana na yule Kapteni Chui Mchafu feki. Mapacha wale watatu waliotazama wale vijana sita waliokuwa wanashambulia BMW jeusi, waliona wapo busy tu wanashambulia, kisha wakawatazama Jensen pamoja na Tina. Wakamwona Jensen amejikunyata tu kwa uoga mgongoni kwa Tina. Hapo mapacha wale watatu wakatazamana tena, na kisha bila kuambiwa wakaanza kutawanyika kutafuta maficho, wakiwa wanaamini kwamba sasa mkombozi wao ambaye alikuwa ni Chui Mchafu alikuwa ameshawasili tayari. Tina, take over, alipiga vile kelele RPC akiwa anamaanisha kwamba wakina Tina wachukue maficho, lakini ni kama walikuwa wameshachelewa tayari. Mchukue huyo mwanamke haraka, walisikia sauti ya Kidubo akiwa anamweleza vile Chui Mchafu feki. Na hapo mapacha wale watatu waliokuwa wameshayafikia maficho yao tayari walichungulia kule ambako alikuwepo Tina, wakamwona Jensen akiwa amemng'ang'ania tu Tina kwa nguvu kiasi cha Inspector Christina Benson kushindwa kujiondoa pale na kwenda kutafuta maficho. Na walipotazama kule ambapo alikuwepo kina Kidubo, Alimuona Kidubu akiwa anampatia chui mchafu feki bastora, naye akaanza kuwasogelea kina Jensen. Mpumbavu sana huyu kijana huyu. Yaani woga wake unataka kusababisha kifo kwa Tina, alizungumza vile RPC kwa hasira kweli kweli. Na kwa watu watatu walikuwa wanamlaumu sana Jensen kwa woga wake na kubakia mahali pale. Binti Latifa alikuwa chumbani kwa mpenzi wake Ganza katika hoteli ile ya Makamakuruga. Ilikuwa ni mara baada ya kujifungia mlango kwa ndani. Sasa alikuwa ameshaanza kusaka pesa sehemu ambazo alikuwa anaamini kwamba asingeweza kukosa chochote. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kwenye drawer ya kitanda ambayo hii alikuta kuna funguo pamoja na bastora. Ukweli bastora hakuwa na haja nayo, lakini alichukua zile funguo ambazo ni za kule ofisini kwake pamoja na kwenye shelf ya pale ofisini ambako huko kulikuwa kuna hifadhi wa fedha. Akaona kwamba zilikuwa zina maana sana kwake. Kwa hivyo alichukua na kisha kuziweka kwenye mfuko wa suruali yake ya jinsi ambayo alikuwa ameivaa, na kisha alikuwa anahamia kwenye kabati kubwa la ukutani ambalo hili lilikuwepo mle mle ndani. Humo ndani ya kabati ukiachilia mbali kulikuwa na nguo nyingi sana zilizokuwepo, lakini pia kulikuwa na briefcase ndogo jeusi. Akalitoa na kisha kuliweka kitandani, akaanza kulifungua, lakini kila ambapo alikuwa anabonyeza vifungulio bado briefcase ile ilikuwa haifunguki. Alikumbuka kwamba Bwana Ganza huwa anafunga briefcase ile kwa namba zake za siri. Kwa hivyo aliachana nalo na kurudi kabatini, na kisha alianza kupekua sehemu ambazo alikuwa anahisi kwamba zingekuwa ni rahisi sana kwa Ganza kuhifadhi fedha, kama vile kwenye drawer za ile kabati. Ni kweli kabisa bwana. Pile tu anafungua kwenye drawer ya kwanza, alikutana na mabunda 10 ya pesa, yani noti za shilingi 10,000 10,000, na wakati ule ule ndo alikuwa anaona mlango unajaribu kufunguliwa na mfunguaji alikuwa anaona mlango ni mgumu. Pale pale ndipo Latifa alipoingiwa na wasiwasi kwamba bosi wake mwenyewe Ganza ndo alikuwa anaingia. Akachekecha akili kwa haraka haraka kabla hajafungua kwa ufunguo, lakini kabla hajafanya lolote akasikia minong'ono. Usijisumbue kufungua, lazima utakuwa umefungwa tu na funguo. Cha msingi hapa tuvunje tu haraka. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo hii alitambua kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya Queen, na kwa vyovyote vile ni kwamba Queen hakuwa peke yake pale, na huyo alikuwa naye lazima alikuwa ni Samson tu, na hawakuwa na nia njema kabisa na kile chumba cha bosi wao. Hapo Latifa akatazama ile drawer yenye minoti ya pesa, na kisha alitazama briefcase kitandani, na kisha alitazama ile drawer ambayo ilikuwa na bastora. Inspector Daniel mara baada ya kukata simu ile ambayo alimpigia staff officer na kisha kusikia makabiliano ya risasi. Sasa Daniel alisaidiwa na mpenzi wake Judith, alivalishwa nguo na kisha akatoka nje kwa shida. Alikuwa anaungana na mama yake wakaelekea kwenye gari, huko madokta wakijaribu kumzuia sana Inspector Daniel asiondoke pale hospitali kwa sababu bado hali yake ilikuwa sio nzuri, lakini wapi, hakuweza kabisa kumzuia, na hata mama yake Daniel pia hakukubaliana kabisa na madaktari wale. Daniel aliongozana na mama yake pamoja na Judith kuelekea kwenye gari, wakaingia na kisha kuondoka zao. Walikuwa wanaelekea kituo kikuu cha polisi ambako huko waliwaomba askari wengine na kisha kuondoka nao kuelekea Ndili Malitembo. Yeye Daniel alikuwa ndani ya gari dogo aina ya Toyota IST la Judith ambalo hili lilikuwa linaendeshwa na Judith mwenyewe. Mama yake alikuwa siti ya nyuma tu, na huko mbele yao kulikuwa na Toyota Land Cruiser la polisi ambalo hili lilikuwa na askari 10 waliokuwa na silaha. Lengo lake lilikuwa ni kuwahi kwenda kuokoa maisha ya babake Bwana Lugembe, maana alijua kabisa kwamba kwa kosa ambalo alikuwa amelifanya adhabu nyepesi sana kwao ilikuwa ni kifo. Vinginevyo alikuwa na mateso makali na kifungo cha maisha jela. Japo swala la kwenda jela kwa baba yake aliona kwamba lilikuwa ni kama afadhali kwake kuliko kumpoteza kabisa babake huyo, lakini licha kusisitiza kwamba mwendo uwe mkali kusudi wawahi kwenye tukio, lakini Daniel kichwani hakujua kabisa anaenda kuzuia kitu gani kule, maana moto wa chui mchafu alikuwa anaujua vizuri kabisa, na alikuwa anajua kisasi kilichopo kati ya Jensen pamoja na babake Bwana Lugembe ambaye huyo alishirikiana na wenzake na kumfanyia ubaya babake na Jensen, na ambaye zaidi leo wamediliki kujaribu kuwachezea mchezo kusudi wao wawe kabisa, na mtego huo umewahusisha viongozi wa jeshi la polisi. Samson pamoja na Kidawa kama walivyotegemea walikuta mlango wa chumba cha Ganza ukiwa umefungwa. Kwa hivyo Samson akatumia kitu kizito kama nondo hivi kufungua mlango wa chumba kile cha bosi wake, na kisha waliingia ndani na moja kwa moja walitawanyika na kuanza kupekua mle chumbani. Wakati Kidawa yeye alikuwa anakimbilia kwenye kabati na kuanza kupekua, huku Samson yeye alikuwa anakimbilia kwenye drawer ya kitanda ambako huko alikuwa anamuona Ganza mara kadhaa akiwa anahifadhi funguo za mashelfu ya kule ofisini. Lakini licha kwamba alikuwa ametazama vizuri na kukuta kitu chochote kile, hakukuwa na bastora wala funguo ambazo alikuwa ametaraji kuziona. Sam, njoo uone. Njoo uone Sam, aliita vile Kidawa kwa sauti kama ya kunong'ona hivi, lakini ilikuwa ni sauti yenye kusikika vizuri.
Samson akiwa na roho ya kufanikiwa kukimbia akainuka haraka na kisha kusogea kwenye kabati ambako alimkuta Kidawa akiwa anatazama sehemu ambayo inakaa draw, ambayo hii ilikuwa wazi bila kitu chochote kile. Kwani kuna mtu aliingia humo kabla yetu? Aliuliza pale Samson kwa mshangao kweli kweli, maana palionekana wazi kabisa kwamba kama sio pameibwa basi kuna mtu alikuwa ametoa vitu muhimu muda mchache uliopita, na ilikuwa sio kwa njia halali bali ilikuwa ni kwa njia ya wizi. Hapo watu waliisha kudua tu kwa sekunde kadhaa, huko katika moyo yao walikuwa wameshaanza kukata tamaa kabisa ya kufanikiwa kile ambacho walikuwa wamepanga, yani kutoroka na kwenda kuanzisha maisha sehemu nyingine, kwa sababu sasa pesa hawakuwa nazo kabisa. Hivyo alimuona Ganza akiwa anakuja hapa leo asubuhi kwani? Aliuliza pale Samson kwa sauti ya kukata tamaa kabisa. Sijamuona kabisa Ganza hapa leo. Lazima kuna mtu atakuwa ameingia kuiba humu ndani, lazima tu. Alizungumza pale Kidawa na kisha kilitawaliwa na kimya kifupi kabla ya baadaye Kidawa hajakumbuka jambo. Unajua mtu mwingine ambaye anafungua ya humu ndani ni Latifa peke yake. Alizungumza vile Kidawa na hapo Samson akaonekana kukumbuka jambo hivi. Kweli kabisa. Huyu malaya sio atakuwa anajua mchezo mzima huyu, kwa hivyo ameamua kuja kuiba na kukimbia. Kama amaye huyo. Yaani nikimkuta mimi na mnyonga kabisa huyo. Alizungumza vile Samson kwa sauti iliyojaa hasira na ghadhabu kweli kweli. Yaani mimi sikipendi kabisa kile kitoto kile. Yaani kinajifanyika kizuri. Alizungumza vile Kidawa kwa sauti iliyojaa chuki ndani yake. Sasa tunafanyaje? Maana hapa naona kama nimechanganyikiwa kabisa. Alizungumza vile Samson kwa akiwa anageuka na kisha kuelekea kwenye mlango wa kutokea nje ya kile chumba. Hutakiwi kuchanganyikiwa Samson. Kumbuka tukizubaa hapa tutakufa sisi wenyewe. Kwa nini sasa usiende kuiba zile hela za lambilambi kule msibani? Alishauri vile Kidawa huku yeye akiwa anafuata Samson kuelekea nje ya kile chumba. Na Samson aliposikia ushauri ule wa Kidawa, alisimama na kisha kumtazama Kidawa. Katika vitu ambavyo najivunia sana kuwa na wewe ni pamoja na akili zako ulizonazo. Yaani una akili kama mchwa we mtoto. Alizungumza vile Samson kisha akaanza kutoka mbio mbio akiwa anafuatana na Kidawa bila kujua kabisa kwamba Latifa aliyekuwa chini ya kitanda alikuwa anasikia kila kitu ambacho alikuwa anazungumza. Huku risasi zilikuwa zinaendelea tu kurindima, akina Kidubo, Ganza pamoja na Lugembe wao walikuwa wanamtazama chui mchafu feki ambaye alikuwa anawasogelea tu Jensen pamoja na Tina kwa lengo la kumchukua Tina kusudi wazame naye msituni, ikiwa ni kama ni kinga yao wasiuawe na chui mchafu ambaye huyu walikuwa nadhania kabisa kwamba ndo aliyopo kwenye ile gari BMW jeusi. Mapacha wale watatu pia nao walikuwa wamejibanza pembezoni mwa magari yale, waliweza kumtazama vizuri chui mchafu feki akiwa na bastora aliyokuwa amekabidhiwa na Kidubo, na walikuwa wanazidi kumfuata Tina pale ambapo alikuwepo. Yule mpuzi, na kwa nini asimwachie mwenzake, pengine wangeweza kujiokoa pale, aliwaza pale staff officer, huku yeye na wenzake walikuwa wanamtazama tu jinsi ile ambaye huyu alikuwa bado tu amemng'ang'ania Tina na kwa alikuwa amejikunyata kwa uoga kweli kweli. Ghafla milindimo ya risasi ilikoma pale pale na zilisikika sauti za kubadilisha mikebe ya risasi kutoka kwa wale vijana waliokuwa wanaendelea kulishambulia tu lile BMW jeusi. Na wakati ule ule chui mchafu feki ule alikuwa ameshawafikia kina Tina tayari, na kisha alimshika Tina na kumpapatua kwa nguvu kutoka kwa Jensen ambaye alikuwa amemng'ang'ania Tina. Kilichowashangaza kina Haule ni kwamba Tina alikuwa anaonyesha tabasamu la chini chini, na wakati ule akasikia sauti, "Acha we mpuzi," alizungumza vile chui mchafu feki, na huku akina Haule walikuwa wanamuona akiwa anainua bastora yake na kuishusha usawa wa kichwa cha Jensen kwa nia ya kumgonga na kitako chake ili kusudi amwachie Tina. Lakini akina Haule pamoja na akina Kidubo waliweza kushuhudia kitu ambacho hawakuwahi kukitegemea kabisa. Yaani kitendo cha haraka sana kabla kitako cha risasi akijakita kwenye kichwa cha Jensen. Tayari Jensen alikuwa ameshamwachia Tina na kudaka mkono wa chui mchafu feki. Alishtukia ghafla tu anatazama na usoni na kijana huyu ambaye alifahamu kabisa kwamba kijana huyu alikuwa ni kijana muoga kupindukia, lakini kwa sasa hakuona dalili yoyote ya uoga kwake na kujua kabisa kwamba ule uoga wote ambao Jensen alikuwa anaufanya pale ulikuwa ni mtego tu. Chui, aliuliza pale chui mchafu feki kwa sauti ya mshangao, na kabla hajajibiwa swali lake akashtukia akiwa anageuzwa kama vile msichana mwembamba anayechezeshwa mziki wa charanga na mpenzi wake. Waligeukia upande ule ambao walikuwepo wale vijana sita, na ilifuatiwa sauti ya bastora ikiwa na kwa mfululizo, na kwa wale vijana sita walikuwa wanaonekana wakiwa wanatobolewa visogo vyao kichwani na kuanguka chini kama magunia ya korosho au pamba. Ile chui mchafu feki anashtuka kwamba ipo kwenye mikono hatari. Tayari mtoto wa bastora alikuwa kichwani mwake usawa paji la uso wake. Ndio, mimi ndo Captain Chui mchafu mwenyewe.
Umeenjoy sana kutumia jina langu, si ndio? Alizungumza vile Jensen. Yule jamaa kabla hajafanya lolote la kujiokoa, tayari kidole cha Jensen kilikuwa kinaminya trigger kuruhusu hama iguse frame pin ambayo hii iligonga kitako cha risasi na kisha kuingia moja kwa moja kwenye kichwa cha ule chui mchafu feki pale pale ambapo risasi ile ilipenya kwenye kipara uso cha chui mchafu feki na kisha kutokea kisogoni sambamba na mfumuko wa ubongo wa kijana huyo ambaye alikuwa na njaa ya pesa kweli kweli. Tina alijaribu kukopesha uso wake usimwagikiwa na damu za ubongo wa chui mchafu feki na ulimwagikia upande wa pembeni ya sikio lake. Mshenzi kabisa, wewe umenichafua, alilalamika vile Tina, na hapo tayari Jensen alikuwa amemwachia chui mchafu feki na alikuwa anadondoka chini na bastola yake akiwa anaipeleka upande walikokwepa kina Kidubo Ganza pamoja na Lugembe. Patamu hapo. Jason sasa uvumilivu umemshinda, kaamua kuingia kazini mbele yake na Haule RPC pamoja na staff officer. Tushuhudie mchezo kamili katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 13 na simulizi hii inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa 3. Au vipi eh? Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.